بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa waja wako wema, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, jambo ambalo sina budi kupandia ngazi ni wasia, wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe ni wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inatia uchungu ndugu yangu Muislamu, inaumiza roho kuona tu ni siku ndogo tumetoka katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, lakini umeshageuka Muislamu, umeshageuka. Inatia uchungu waja wa Allah, inaumiza roho ndugu zangu Waislamu. Allah kwa takrima zake na huruma wake na mapenzi yake ametuzawadia mwezi wa baraka kwa malengo haswa, la'allakum tattaqun, ili mfikie ngazi za kuwa wacha Mungu. Hata Shawwali haijamalizika, bali wengine tu baada ya kutangazwa laidi tayari mtu ameshabadilika. Waislamu, inaumiza roho waja wa Allah. Ila mata utakwenda hivyo mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Mpaka lini ndugu yangu Muislamu? Walaqad jaa as-sahabiyu al-jalilu ila an-nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuja sahaba mtukufu anaitwa Sufyan ibn Abdillah Thaqafi Rahimahu radiyallahu anhu. Sahaba huyu kaja kwa Mtume, ndugu zangu, na suala moja pekee ambalo anauliza kwa nabii wa umma, akamwambia ya Rasulallah, qul li fil islami qawlan, nieleze katika Uislamu neno moja tu, la as'alu anhu ahadan ba'daka, hata tayari ukiwa ameshaondoka, ukiwa we hauko, sintokuwaga na shida tena ya kwenda kwa mtu mwingine kuuliza. Niambie jambo moja tu litanitosheleza katika uhai wako na baada yako wewe kuondoka, ya Rasulallah. Sikiliza ulizo na mnavyo limejengeka. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Tena akamwambia, sema nimemwamini Allah. Ukishasema hivyo, kisha ng'ang'ania hapo hapo, kuwa na msimamo Muislamu. Kwa nini umegeuka ndugu yangu Muislamu? Kwani Mola uliokuwa unamwabudu katika mwezi wa Ramadhani hivi hayupo? Kwani ibada zote ulizokuwa unazifanya na jitihada zote kumbe ulikuwa unazifanya kwa ajili ya mwezi, sio kwa ajili ya muumba wako? Inatia uchungu waja wa Allah, inatia uchungu kwa kweli, inatia uchungu waja wa Allah. Kuna hadithi inatisha waja wa Allah, isikilize kwa makini. Hadithun sahih, imepokelewa na sahaba mtukufu Anas ibn Malikin Al-Ansari radhiyallahu anhu, kijana kutoka Madina huyo, anatupokelea hadithi kutoka kwa mbora wa viumbe. Hadithi tunaweza tukaiita kwamba ni taa lekundu kwa wale ambao bado nafsi zingali na uhai, zinaweza zikaamka. Liman kana lahu qalb au alqa sam'a wa huwa shahid. Maana kuna watu wanatembea nafsi zishakufa, nafsi ishakufa. Msikilize mtume wako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema, la ta'jabu bi'amali ahadin, kwamba jamani, msistaajabie matendo anayotenda mmoja wenu. Wakati mwingine mkaanza kutoa sifa kwamba wa kweli anajitahidi, ni mtu wa peponi, na hukumu kabisa mnaweka. Au wakati mwingine mkaanza kulaumu ni mtu mwovu, ni mtu wa motoni, na hukumu kabisa mnaweka. La taajabu, msende haraka. Kwa nini ya Rasulallah? Mtume akasema hatta tanzuru bima yukhtamu lahu, msendi haraka, msiyasemi mengi, subirini mpaka muone mwisho wake utakuwaje. Mwisho waja wa Allah, subirini. Yani kama kwamba katika mwezi wa Ramadhani ulivyokuwa ukimuona mtu, Mtume anakuambia subiri, na hatujasema ndio mwisho wake, lakini sura inaanza kujichora. Allah tunamwomba tuhifadhi, ndugu zangu Waislamu, subirini mpaka muone mwisho wake utakuwaje. Kwa nini? Mtume akaendelea anasema, fa innal amila ya'malu zamanan min dahrihi au burhatan min dahrihi, yaweza ikafikia mtendaji akawa anatenda muda mrefu katika maisha yake, anatenda matendo biamalin salihin, tena matendo mazuri muda mrefu kabisa, kama tulivyoona mwezi mzima. Wallahi, kumbe inawezekana ukaswali swala tano kwa siku msikitini, kumbe inawezekana. Tuliyaona katika mwezi wa Ramadhani. Kumbe inawezekana ukaacha kilevi, ukaacha pombe mwezi mzima, ukashinda hivyo kabisa usiku na mchana. Kumbe inawezekana. Tuliyaona mwezi wa Ramadhani. Kumbe inawezekana mtu akaachana na uzinifu kama ulivyomwacha kimada wako. Kumbe inawezekana. Tuliyaona mwezi wa Ramadhani.
Mtume anasema yawezekana mmoja wenu muda mrefu akawa anatenda matendo mazuri, lau mata alaihi dakhala aljanna, laiti angelikufa katika hiyo hali tungelisema sisi huyu mtu ataingia peponi. Lakini baadaye sikiliza alivyosema Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, thumma yatahawalu fayamalu amalan sayyi'a. Lakini ghafla tu yule ambaye ulikuwa unamuona ni mtu wa swala tano msikitini, yule ambaye ulikuwa unamuona ameepukana na maasi, ghafla anageuka na anaanza kuyatenda matendo maovu. Ni wangapi ndugu zangu wamebadilika? Wangapi ndugu zangu ambao wamebadilika? Tungaliki mwezi wa Shawwal, unajiuliza katika nafsi ikiwa huyu mja baada ya Ramadhani hata mwezi mmoja haujaenea kesha badilika. Tukifika kule kwenye miezi misita, hali yake kama bado yu hai, hali yake itakuwaje? Waja wa Allah, hali yake itakuwaje? Inatia uchungu waja wa Allah, inaumiza ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Mtume anasema usitoe sifa mapema bwana, usizitoe sifa, maana subiri mpaka uone mwisho wa mtu. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Watukufu wa Islam, nimechukua sehemu fupi tu ya hadithi ambayo inatia uoga katika nafsi waja wa Allah, kwamba yaweze ikafikia mtu alikuwa anaishi katika maisha ya raha, anaishi katika maisha ya iman, anaishi katika maisha ya kumridhisha muumba wake, kisha ghafla mtu anageuka. Unakutana naye mwenzako unamshangaa, kesha kuwa mwingine. Usishangai mwingine mnapishana, anaandika nane barabarani. Usishangai mwingine mnakutana, amerejeana na kimada wake. Usishangai wengine wameihama nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya Anas ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu bado inazidi kutuingiza kwenye somo letu la leo, ndugu zangu, kwenye Ijumaa yetu ya leo. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Abu Huraira anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alisema, badiru bil a'mali fitanan, kwamba jamani, harakieni kufanya matendo mazuri kabla mjaingia na kusibiwa na kupatiwa na fitna, kabla mjaguswa na fitna ambazo zitayumbisha imani za watu wengi. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, hata fitna haijaonekana kiwaziwazi, fitna kwa jina lake sawasawa bado Waislamu wameshatupa dini baada tu ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mmoja haujaisha. Je, zikitokea shari, fitna za sawasawa, watujie hapa Mashia, Allah tunamwomba tuhifadhi, waje na mifungo na mibumbo ya hela kwamba jamani, ukitoka huko ukija huku utapata mtaji. Mnasema ni wangapi watakaobaki msikitini? Wangapi watakaobaki msikitini? Watu watajenga hoja bwana. Bwana, imesemekana kwamba ni dini wa dunia bwana. Watu watazua hoja za kila namna. Mtume anasema fanyeni mazuri, yatakuwa ni protection, yatakuwa ni ngao kwenu. Hayo mazuri kisha yazoea, yatakuwa ni ngao, hata patokee mambo gani yatagonga kwenye ukuta. Lakini maadama Ramadhani nzima imepita, baada ya Ramadhani kuondoka unayumba, ni kwamba zikija fitna huko mbele kusalimika sio jambo lepesi. Mtume anasema fanyeni mazuri kabla fitna hazijaja. Tena zitakujaje? Kaqitai lailil mudhlim, zitakuwa ni zenye kuongezeka. Fitna inakuja moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, zinaongezeka. Unavyoongezeka usiku, linavyoongezeka giza la usiku. Mtume akatuwekea wazi, akatuambia yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Itafikia huyo wakati Mtu mnashinda naye asubuhi, mnaamka naye asubuhi ni mwaminifu, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ataamka mtu asubuhi ni mwaminifu, wa yumsi kafira, lakini kufika jioni tayari mwenzako ameshatoka Muislamu. Unashangaa, unakutana naye njiani iko na Biblia eti bwana, nimeshaokoka bwana. Unashangaa Muislamu inatolewa adhana, mnapishana naye hapa msikitini, msikitini mbele ya nyumba ya Allah, yanakwenda wao, unakuja msikitini, ukimuuliza akamwambia basi shehe, utaweza bwana, shughuli ni nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fanyeni mazuri kabla fitna hazijafika, ambapo ataamka mtu asubuhi ni mwaminifu, kufika jioni tayari ameshakufuru. Au yumsi mu'minan, au itafika mtakuwa naye jioni ni mwaminifu, wa yusbihu kafira, lakini asubuhi unaamka unakutana mwenzako tayari ameshautupilia mbali Uislamu. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume akasema yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, ataiuza mtu dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Thamani ndogo ya dunia, Waislamu, thamani ndogo ya dunia, mtu anaiuza dini yake. Ana mwanaume ambaye Allah hamjui, ana mwanaume ambaye hakubaliki na kikuishi naye kisheria, hana ndoa naye, lakini kwa ule buhela budogo budogo anampa, labda mlipie nyumba, labda msaidie, labda mfanyie hichi, anazidondosha nguo zake zote mbele ya mwanaume baki ambaye sio halali yake, anazidondosha. Ni wangapi itafikia? Mtume anatuambia atauza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Amepigwa na krize kidogo, mtu anayumba anayumba, akipatikana mtu wa kumkopesha mkopo wa riba, bana, nitakupa 200,000 utanirudishia 250,000. Anakwambia bana, achana na wale mashekhe bwana, mimi nilikuwa nakufa na njaa, mbona hajaja kunisaidia? Yabiu dinahu biaradin min ad-dunya, ataiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Kayazungumza hayo nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mshairi anasema wa kunta ma'a siba ahada sabila. Kumbuka ndugu yangu, ulikuwa bado katika ujana wako, au ulikupitia muda uko pamoja na wenzako, umeingia katika njia iliyonyooka, umeifata njia iliyonyooka. Fama laka ba'da shaybika qad nukista, imekuwaje leo baada tu ya kuinukia umepinda, unaacha njia ya Allah? Ni wangapi ndugu zangu? Mwezi wa Ramadhan alikuwa ni mtu wa msikitini, mtu wa vikao, anazitazama sura za wale ambao wanazungumza maneno ya Allah. Alikuwa ni mtu ambaye musahafu umeshamzoea. Alikuwa ni mtu ambaye anatoa muda wa kumtaja na kumdhukuru Mola wake. Alikuwa ni mtu ambaye anajitolea ukweli wa kujitolea mambo yake ya kumridhisha Allah. Lakini leo hata msikitini haonekani. Leo hata msikitini, nyumba ya Allah, wallahi haonekani. Labda anaonekana Ijumaa. Yani yeye kalivyopangiwa na Mola wake, kambadilishia Mola wake kwamba umekosea siku tano kwa mara tano kwa siku hii, sahau, mimi utaniona ikibidi siku ya Ijumaa. Na hata Ijumaa pakitokea kazi, pakitokea shughuli ambapo ndani yake mna hela, hata Ijumaa haonekani. Kwa nini tumegeuka waja wa Allah? Utakwenda hivyo ndugu yangu mpaka utafikia wapi? Utakwenda hivyo mpaka wapi? Tangio unywe pombe, ushafaidika kitu gani ndugu yangu Muislamu? Tangio uzamilie ndani ya zinaa, faida gani ushaitoa kama sio asira ya Allah? Tangio uzamilie mushirikina, faida gani ushaipata kama sio asira ya Allah? Tangia upande wa kina mama anatembea kichwa wazi barabarani. Ramadhani alijifunika, lakini baada ya Ramadhani kajifunua. Mpaka lini utakwenda hivyo na kuzitafuta asira za Allah tabaraka wa taala? Watukufu wa Islam, ni hali ambayo inatisha. Sikiliza katika dua zake mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, dua inatisha waja wa Allah.
Dua inatia uoga. Kana min duaihi sallallahu alayhi wasallam, zilikuwa ni katika dua zake Mtume akiomba, anamwelekea Mola wake, anamwambia a'udhu bika minal hauri ba'da al-kaur. E Allah, a'udhu bika minal haul min alhauri ba'da alkaur, yani min an-nuqsani ba'da az-ziyada wa taghayyuri alhali min at-ta'ati ila al-ma'siyah. Allahu akbar, subhanallah. Sikiliza maneno, formule za kutisha kutoka kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa akiomba dua, anamwambia Mola wake, najikinga kwako Allah kupatwa na upungufu baada ya kuwa ulikuwa umeshaniinua. Hii dua ndugu zangu inatumika kidini na kidunia. Naam, wallahi Allah anaweza akakupandisha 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 mpaka ukajisahau, kibri ikapita kipimo, mpaka ukajisahau, ukaruka mipaka, ukajiona kwamba wewe una akili kupita wengine, lakini ikafikia fasi Allah akaanza kukuteremsha, anakurudisha chini. Wallahi, fanya mbinu zako zote, panga hesabu, pangua unavyojua, pita muafumu, pita njia zozote, hakuna atakayezuia hiyo hali. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Waja wa Allah katika dua zake mtu alikuwa akiomba hata katika rukuu, Allah anatoka kwenye rukuu anasema, Allah, hakuna wa kuziwia kile ulichokitoa na hakuna wa kutoa kile ulichoziwia. Akiamua kuweke chini utateremka. Unajiona unateremka unateremka mpaka inakuja fikra, bana, acha niuze gari, labda ndo mtaji utapanda. Unauza gari inakwenda, utateremka, utakwenda hivyo, utaendelea katika mambo yako, lakini Allah tabaraka wa taala, Allah jalla jalaluhu ameamua urudi chini, utakwenda chini tu, utakwenda gari, mtaji wa gari unaongeza, mwisho na wenyewe unaona unakwenda mpaka itakujia fikra, unakaa na mke wako mnazungumza, bwana, mimi nilikuwa naona tungeiuza hii nyumba, maana hali imekuwa ni nzito. Utauza nyumba yako na mtaji utazidi tu kudidimia. Ameshaamua Allah, utateremka utateremka mpaka na hela za nyumba zitaisha, mpaka na mtaji utakwisha, mwisho unaanza kuingia madeni, alafu utafikia hata kulipa deni tena unashindwa, unakuwa unaishi maisha ya wanted, haijulikani uko wapi maskini. Allahumma inni a'udhu bika min alhaur ba'da alkaur. Na pia alikuwa anamuomba Mola wake na kuomba Allah, usiniteremshe baada ya kunipandisha. Allah, muombe. Na hii inakuja katika dini wataghayyuri, wakatuambia taghayyuri alhali min at-ta'ati ila al-ma'siyah, na nakuomba Allah unikinge mimi kubadilika kwa aina mbaya, kwa aina mbovu ya kutoka kwenye matendo mazuri na kufungua mlango wa matendo maovu. Ndo kubadilika kwa wengi baada ya mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Alikuwa ni msalihina msikitini haonekani, alikuwa ameacha zinaa tayari amesharudi, alikuwa ameacha ulevi tayari amesharudi, alikuwa ameacha maasi hivi tayari amesharudi. Mtume anamuomba Mola wake, nikinge Allah nisibadiliki vibaya. Wengine wanabadilika kutoka katika maasi wanaelekea kwenye twaa ya kumtii Allah. Naam, wallahi, alaiduna ila Allah, wale wenye kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, yawezekana wewe ukabadilika ikawa ndo mwisho wako na umebadilika vibaya. Inatisha ndugu zangu, hadithun sahih katika Sahih Bukhari na Muslim. Pana kisa ndugu zangu kinatia uoga, kimetokea wakati wa mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati wa nabii. Ndugu zangu, hebu fikiria wakati wa mtume, hiyo ni moja. Mbili, vitani pamoja na mtume, wako maswahaba wanapigana vita, wanapambana na washirikina.
Alikuwa mmoja wao katikati yao anapigana kufa na kupona. Kila fasi palikuwa kundi la washirikina limeshindikana, wameweka ngome, aliiangusha hiyo ngome. Iliyofikia wakati wa kupumzika, watu wakagawanyika, washirikina wakaenda sehemu yao na Waislamu wakarudi sehemu yao. Walivyorudi waja wa Allah, katikati baina ya maswahaba wakawa wanaongea, wanazitoa sifa za yule mmoja wao aliyekuwa akipigana kufa na kupona, kwamba jamani, tunasemaga vita, lakini ya leo kwa kweli fulana anastahili sifa, amepambana sio kawaida, amepambana sio kawaida. Kila fasi palikuwa ngome ya washirikina imeshindikana, aliivunja na kuiangusha. Kila fasi palikuwa ngome ya washirikina, aliisambua. Sifa zikatolewa mpaka zikamfikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwisho wa Allah, mwisho habari kamfikia mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawatazama maswahaba akawaambia neno ambalo liliingiza usiku katika nafsi za maswahaba, neno ambalo lilizidisha huzuni katika nafsi za maswahaba, neno ambalo liliwafanya maswahaba wote wakae kimya, watulie, fikira zikaenda mbali. Waja wa Allah. Mtume aliwaambiaje? Huyo ambaye mnayemsifu, ambaye tuko pamoja vitani, ambaye jitihada zake sio za kawaida kwenye uwanja wa vita, maana nafsi yake anaexpose danger, anaiweka katika hali ya hatari. Pamoja na yote hayo, huwa min ahli nari, huyo mnayemsema ni katika watu wa motoni. La ilaha illa Allah. Maswahaba wanatazamana, wanakosa ulizo la kumuuliza Mtume. Mtu ametoka nyumbani kaja kupigania dini ya Allah, yuko pamoja na mpenzi wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwenye uwanja wa vita, halafu sio mtu kubaki nyuma, yuko mstari wa mbele. Kila fasi palikuwa ngome imeshindikana, yeye alijitupa kati yake akaivunja ngome ya washirikina. Kisha Mtume anasema huyo ni mtu wa motoni. Maswahaba, ndugu zangu, wengine machozi yanawateremka. Mwisho ndugu zangu Waislamu, mwisho waja wa Allah, mwisho mmoja katika maswahaba akamwambia wenzake, mimi kwa kweli haya maneno nitayafuatilia mpaka nione mwisho wake. Ikarudi tena, ikabidi turu ya pili warudi tena uwanjani kumalizia vita. Sasa yule jamaa akawa kama kawaida yake mstari wa mbele, ndugu zangu Waislamu, anapambana kufa na kupona, anasambua ngome za washirikina. Mwishoni pale jua linataka kuzama, akapigwa mshale wa tumboni, na mishale walikuwa wanaweka ndani yake sumu nyingi sana. Maumivu yalimuwea makali, anajaribu kuukokota ule mshale autoe, inashindikana. Maumivu yanaongezeka, anajaribu kukokota mshale autoe, inashindikana. Maumivu yalipomzidi, ndugu zangu Waislamu, alichukua mkuki wake aliokuwa anautumia kwenye vita, fata'ana nafsahu, akajichoma yeye mwenyewe, famat, akaanguka chini akafa, hali ya kuwa amejiua. Yule swahaba aliyekuwa anasema nitafuatilia mikono kwenye kichwa, wacha wa Allah, panabakia dakika chache mtu afe hali ya kuwa ni shahidi, bado muda mchache afe apate shahada. Katikati yake na kifo panabakia labda madakika. Mwisho wa jua Allah, akajichoma yeye mwenyewe mkuki. Yule sahaba akarudi akaenda kuambia wenzake yale maneno aliyasema Mtume ni kweli, yule mwenzetu imetokewa amri kadhaa kadhaa kadhaa. Mwisho kabla ya yeye kufa shahidi, amechukua mkuki wake akajichoma, akawa amejiua. Ndugu zangu Waislamu, wewe ambao umegeuka Unajua unabakiza muda gani wa kuishi katika hii ardhi ya Allah tabaraka wa taala? Allah katika surati Al-Anfal amesema maneno mazito. Allah jalla jalaluhu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim. Allah anasema dhalika, mkiona ametokea mambo kama vile hayo, dhalika bi anna Allah, ni pale kwamba Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, Allah hawezi kubadilisha neema ambayo amewapa watu kisha awanyang'anye, hawezi kufanya hivyo. Lini unayafanya Mola wetu? Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe kwanza wabadilike. Wakibadilika Allah anawabadilikia, wakibadilika viumbe Allah anabadilika. Wa anna Allaha samiun, kwa kuwa Allah ni mwenye kusikia, alimun, na ni mjuzi, anajua hali za waja wake. Kwani hayo unayofanya, kubadilika ambako umebadilika, Allah hakujui ndugu yangu Muislamu. Allah anasema katika aya ya surati Rum aya ya 41 tutamalizia. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un, kwamba umedhihiri ufisadi, mambo yamebadilika. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, mambo yamebadilika, yameharibika barani na baharini, mchangani, kwenye ardhi mambo yamekuwa ni vurugu, baharini mambo yamekuwa ni vurugu. Allah akasema bima kasabat aidi nas. Yote haya tunayoyaona mabadiliko yanatokana na yale ambayo mikono ya watu imeyafanya. Tuna ndugu zetu leo, ndugu zangu, walikuwa wameshajipanga, mtu anajua amemaliza, wallahi amejenga nyumba materio durable, Kibenga, Kanyosha, sehemu sijui gani huko Kajaga, lakini leo nyumba zinaishi ndani yake viboko na mamba. Amerudi maisha ya kupanga. Allahumma, Mtume anasema a'udhu bika min alhawl ba'da alkawl. Allah tukinge, Allah kutushusha baada ya kuwa umetupandisha. Ndugu zangu, kadiri unavyobadilika ndivyo Allah anaweza kukubadilikia mpaka ukaiona dunia ni chungu, mpaka unaweza ikafikia fasi ukashindwa kuvumilia, ukaamua basi ati bora ujiweke kitanzi shingoni au unywe dawa ya unywe sumu uondoke duniani, sheitani akupambie akuonyeshe ya kwamba unakokwenda unaenda kupumzika. La, umedhihiri ufisadi barani na baharini, bima kasabat aidi nnas. Allah anasema nayafanya hayo linudhiqahum ba'da alladhi amilu, ili atuonje baadhi ya matendo madogo mabaya tunayoyafanya, na anayapitisha hayo la'allahum yarjiuna, ili tupate kurudia kwake Allah tabaraka wa taala. Haijawa mbali ndugu yangu Muislamu, uliyafanya mazuri mengi katika mwezi wa Ramadhani, haijawa mbali. Rudi msikitini ndugu yangu, wallahi, rudi msikitini. Vipindi vitano kwa sisi wanaume hakuna hoja.
Vipindi vitano msikitini sisi wanaume. Hakuna hoja waja wa Allah, hakuna hoja waja wa Allah kuacha maasi kimada ambayo ulikuwa umeachana naye, hakuna hoja mbele ya Allah. Ulevi hakuna hoja, ushirikina, maasi ya aina yoyote, hakuna hoja ambayo utakayoitoa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndiye maana rudi katika njia iliyokuwa nzuri. Hata ikitokea unayumba siku moja moja, unamwomba tu Allah akupe mwisho uliokuwa mwema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.